Alikuwa hajiwezi kabisa, dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Hii ni Abu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalamu ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi hinama yazra'una min albatatisi walbitata. Amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya tafsiri za ndoto, na leo tutamzungumzia nyoka mweusi na nyoka wa rangi ya kijani. Wanatabiri nini katika maisha ya ndoto, na hasa tukimlenga mwanamke aliyeolewa anapolala akaota nyoka wa rangi nyeusi au nyoka wa rangi ya kijani, ndoto hii itakuwa inabashiri nini kwake yeye? Wafasiri wa ndoto wamekubaliana anna thubana al-aswad, ya kwamba nyoka mweusi min al-ahlami allati tazidu shuur bilfazai walkhawfi shadid, ni miongoni mwa ndoto zinazoongeza hisia za muotaji kupatwa na fazaa na kuingiwa na hofu kubwa, lada kathiru minan nisahi, hasa kwa wanawake wengi walioolewa. Fatadullu ruya ala maani sayya, kwa mwanamke aliyeolewa kuota ndoto za nyoka huwa zinajulisha maana nyingi ambazo ni mbaya kama tutakavyoeleza. Idha ra'at almar'atu almutazawwija ala saririhi thubanan aswad, mwanamke aliyeolewa akilala akaota nyoka mweusi yuko kwenye kitanda chake, yadullu ala muanatiha fil fatrati alqadima, ndoto hii inabashiri kwa mwanamke huyo atakumbana na matatizo mengi mazito katika kipindi kijacho katika maisha yake ya ndoa. Min dhiqi wal humumi, miongoni mwa kukumbwa na dhiki kubwa na matatizo makubwa, wa wuqu'i fi kathiri min almasaibi wasuuba, na ataingia katika matatizo makubwa na katika misiba mikubwa mizito. Allati lan tatamakana min haliha bisuhula, matatizo ambayo hatoweza kuyatatua kwa urahisi. Anatakiwa asimike miundi kwelikweli ili kujinasua kutoka katika matatizo hayo. Wayadullu aidan ala wuqu'i alkhilafati bainaha wa ba'dhi alashkhasi alqaribati minha, ndoto hii pia kwa mwanamke aliyeolewa inajulisha ya kuwa ataingia katika ikhtilafu kubwa zitakazojitokeza baina yake yeye na baadhi ya watu walio karibu na yeye, na hakuna aliye karibu na yeye zaidi ya mume wake. Kwa hiyo kutajitokeza ikhtilafu nyingi, matatizo mengi baina yake yeye na huenda na mume wake. Allati tuaddi ila alibtiadi anhum, matatizo ambayo yatapelekea kujiweka mbali na yeye au na watu hao, lifatratin tawila, kwa muda mrefu.
Wa idha ra'at almar'atu almutazawwija thu'banan aswad dakhala fi farjiha, lakini ikitokea mwanamke aliyeolewa amelala akaota nyoka ameingia kwenye utupu wake wa mbele, yadullu ala anna zawjaha talaa barra, ndoto hii inabashiri kwamba mume wake amechepuka. Wayafalu alfawahisha, na anafanya machafu. Lakini ikitokea mwanamume yeye kalala akaota kuna nyoka mweusi amekuja kumdonoa kwenye uume wake, basi vile vile mwanamume huyu ajue kwamba mkewe anachepuka. Almuhimu, ndoto yani nyoka tafsiri yake si nzuri, hasa kwa mwanamke aliyeolewa au kwa wanandoa kwa ujumla. Hivyo basi mwanamke yote aliolewa ambaye anaota nyoka mweusi yuko kwenye kitanda, au nyoka mweusi kamdonoa, au nyoka mweusi anamfukuza, basi atambue kwamba ndoa yake iko mashakani. Nini cha kufanya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha sura ambazo tunatakiwa tusome ndani ya Qur'ani kwa ajili ya kuepusha matatizo mfano wa haya. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha adhkari pamoja na adhiya mbalimbali, tukizisoma inakuwa ni sababu ya daf'ul balai wal afat, kuondosha mabala na kuondosha maafa. Nyoka mweusi si kitu kizuri kwa mwanamke aliyeolewa. Lakini pia kuna nyoka wa kijani, huyu anajulisha nini katika maisha ya ndoto? Wataalamu wa ndoto wanasema mwanamke yote aliyeolewa akilala akaota nyoka mwenye rangi ya kijani, yadullu ala alahdathi allati taishuha fi hayatiha zawjia, ndoto hiyo inabashiri matukio atakayokuwa akiyapitia katika maisha yake ya ndoa. Wanasema yajibu alaiha taamulu bidhakain shadid, mwanamke huyo anatakiwa kuamiliana na mume wake kwa akili kubwa, la sivyo ndoa inaweza ikavunjika. Lakini kuna baadhi ya wanawazuoni wakatafsiri wakasema mwanamke anapolala, mwanamke aliyeolewa anapolala akaota nyoka wa kijani, basi ajue kwamba yeye anahitaji vitu vya gharama katika maisha yake ya ndoa na mume wake, vitu ambavyo vitapelekea kushindwa kustahamili dhiki, jambo ambalo huko baadaye linaweza likazusha ikhtilafu kubwa katika maisha ya ndoa na hatimaye kupelekea kuachwa mwanamke huyu. Kwa hiyo nyoka wa kijani anatahadharishwa mwanamke asiwe ni mwenye tamaa, kwa sababu hiyo tamaa itamfikisha katika hali ya kupewa talaka na mume wake. Muhimu ndugu mtazamaji, ndoto si kitu cha kudharau. Wewe mwanamke uliolewa ukiota nyoka mweusi, basi jua kwamba kutazuka ikhtilafu kubwa na matatizo mengi katika maisha yako ya ndoa. Sasa chukua hatua haraka. Na ukiota nyoka wa kijani, jua kwamba tamaa ulionayo itapelekea wewe kupewa talaka na mume wako. Tukutane katika kipindi kijacho kwa ajili ya kuzungumza nyoka mwenye rangi nyekundu, na yeye pia anatabiri nini katika ulimwengu wa ndoto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za ABUU JADAWI Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.